Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika section ya mwanamke na maombi. Na hakika leo Mungu ametupa nafasi ya kuzungumzia siri za msingi katika maombi, ili maombi yetu yakapate kujibiwa na wala yasiwe na kizuizi katika maisha yetu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukaombe, na baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye section yetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya muda na huu ambao umetupatia kwa ajili ya kusema neno. Roho Mtakatifu, naomba unitumie kama vile upendavyo, niwe kama chombo tu ili kuzungumza na watoto wako wa kike kwa habari ya maombi na jinsi ya kujibiwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nitaenda kwa haraka haraka sana. Jambo la kwanza la msingi sana la kutilia maanani katika maombi ni swala la utakaso. Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Unaona hapo? Inafika point Mungu hataki hata kusikia maombi kwa sababu ya uovu tulionao. Hataki kusikia kwa sababu ya uovu tulionao. Kwa hiyo tunahitaji kujitakasa, kujiosha vizuri kabla ya kumwendea Mungu kwa ajili ya maombi. Kusoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 9, anasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe na udhalimu wetu wote. Kwa hiyo tunahitaji kujitakasa, na tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya na kumfanya yeye kuwa mwongo. Kwa hiyo lazima mwanadamu yeyote tunapomwendea Mungu lazima kujitakasa. Na labda tu niseme ni ushauri, unapokwenda mbele za Mungu, tumia asilimia angalau 20 ya maombi yako, basi angalau ukiwa kwenye kumwomba Mungu akupe utakaso. Kama ni dakika 100, basi unaweza kutumia dakika 20 kumwambia Mungu akutakase. Utakaso wa kina kabisa, ukijumuisha viungo vyote vya mwili ambavyo vimehusika katika kumtenda Mungu dhambi. Ukiomba Mungu apite katika kila eneo la maisha yako ambalo umemtenda Mungu dhambi, hiyo itakuwa mlango wa kwanza wa kwako kwanza Mungu kusikia maombi, kwa sababu tayari kukiwa kuna dhambi hasikii hata yale maombi. Lakini angalau sasa ukiwa katika utakaso, angalau anasikia yale maombi, basi angalau kuna garantia kwamba maombi yako yanajibiwa. Hilo ni la kwanza. Na kwa kuongezea tu hapo, mfano tu mdogo, ukiwa na mtoto ambaye anajielewa lakini mara zote ni mchafu, anakuja anakaa kwenye makochi yamechafuka, huko na wageni na nini, mzazi hautamfurahia. Kwa hiyo Mungu wetu pia anatamani atuone tukiwa safi, atufurahie tukiwa safi. Huyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la msingi sana katika maombi, lazima tuangalie kulifanyia kazi kutoka katika Mathayo 6. Mathayo 6 na mstari ule wa 5. Mathayo 6 na mstari wa 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kuna mara nyingine tu ile motive ya ndani iko tu kukufanya uonekane kama vile wewe ni mwombaji, kama vile yani wewe ni prayer warrior, yani you know hivyo. Mungu anaangalia intention ya ndani. Haimaanishi kwamba mtu kusali katika sinagogi, kama mstari unavyosema kwamba kusali katika sinagogi katika pembe za njia waonekane. Kwanza lazima ile motive ya ndani kwamba unafanya vile ili iweje, unafanya ili uonekane. Je, unaomba ili iweje? Unaomba ili uonekane kwamba wewe ni mwombaji. Unaingia kwenye maombi yako let's say ya siku kadhaa, lazima kila mtu ambaye unaishi naye ajue kabisa wewe uko kwenye maombi. Hayo maombi yako moja kwa moja yanaingizwa katika section ya unafiki. Na tayari ukishawekwa katika section ya unafiki, tayari upo katika dhambi. Tayari Mungu asikie yale maombi kwa sababu tayari umeshaingia kwenye nini? Kwenye unafiki. Kwa hiyo lazima unapofanya maombi yako, ushauri unatoka pale, anasema hivi, Wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye atakujazi. Kuna muda ni kweli, wakati tunakuwa tunapambana na mapepo na nguvu za giza, unaweza uka raise up your voice, ukayakemea mapepo, ukaondoa kila uwepo mbaya wa shetani. Lakini unapozungumza na Baba yako mbinguni, lazima kuna discipline ambayo utaongea naye. Imagine umeitwa na baba yako ambaye ni rais, amekuita ikulu pale, huwezi kuzungumza naye. Wewe unafika unaanza kupayuka na kupayuka. Hapana, maombi yana discipline yake ili yaweze kujibiwa. Unapokwenda kwa baba yako lazima umwendee kwa heshima. Ndio maana number one thing, lazima umwendee ukiwa safi, kwa sababu kama hauko msafi hatotaka hata kukuona, hatosikiza hata hayo maombi yako. Kwa hiyo lazima kumwendea tukiwa safi, kwa maana ya roho zetu, kwa maana ya miili yetu, lakini pia lazima kumwendea kwa heshima, kwa heshima, na tusifanye vitu kwa ajili ya kuonyesha watu wengine, kwa sababu tayari ukifanya maombi ili uonekane ama uonyeshe watu kwamba mimi ni mwombaji bwana, mimi nikikaa kwenye maombi na kama saa 7 naomba mimi, hapana. Maombi hayo hayajibiwi, hayatojibiwa kabisa, kwa sababu tayari unakuwa umeingia kwenye kategori ya wanafiki kama nilivyosema, na tayari unafiki huo ni dhambi, na Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Mstari wa 7 katika Mathayo 6 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hii ni siri ambayo lazima tushare. Ukiwa na siri hautaki kukaa nayo mwenyewe, unashare na wengine ili tuweze kujifunza zaidi. Inatakiwa tujifunze kwamba kupayuka payuka, kupayuka payuka. Nini maana kupayuka? Nini maana kupayuka? Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Kuna namna ya utaratibu wa kumwendea Mungu. Tunapokwenda kumwomba Mungu lazima kuwe na ustaarabu, lazima kuwa na heshima na adabu. Hauwezi kumwendea Baba yako wa mbinguni ukaanza kumcommand, tenda Baba na kutuma. No my friend, that is really wrong. Ni sehemu nyingi ambazo kwenye maombi huwa tunakosea, lakini Mungu bado anatupa neema ya kugundua kwamba lazima tuende mbele zake kwa utaratibu na kwa maombi. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuzuia maombi yako kujibiwa. Kama hapa ambapo tumesema kwamba kupayuka payuka, unaweza ukawa kwenye nyumba, unaishi kwenye nyumba ya kupanga, na ukawa muombaji mzuri tu, ukaomba hata masaa 24, hata masaa mangapi, na hata mtu asijue kwamba unaomba, na usimkwaze jirani yako. Ukianza kuomba maombi yale ya kama vile ambavyo mstari wa 5 hapo umezungumza maombi ya mnafiki, kwamba unafanya vitu ili kuonekana, ili unajua hata majirani inafika point, au kama nyumba umepanga inafika point mpaka mwenye nyumba anataka kuondoe, kwa sababu maombi yako unavyoomba yanaleta disturbance kwa wengine, yanaleta disturbance kwa wengine, inazuia maombi yako kujibiwa. Kwa unapomwendea Baba wa mbinguni lazima umwendee kwa heshima, lazima umwendee kwa utaratibu. Hauwezi kumwendea Mungu kumwomba Mungu maombi ambayo unaomba kufukuza shetani. Ni maombi ambayo unaomba kuondoa uwepo wa mashetani. Ndio energy ile ile, nguvu ile ile unamwendea Mungu kumwomba Mungu maombi ambayo ni maombi kimsingi ya kumfukuza shetani. Kwa hiyo lazima tuitilie hiyo maanani. Tukishajisafisha, tukishakuwa safi, basi tunapomwendea Mungu lazima tumwendee Mungu kwa heshima na kwa adabu. Lakini pia tusiwakwaze wengine, Tusiwakwaze. Nenda katika chumba chako cha ndani, zungumza na baba yako wa sirini. Yeye anakusikia, yeye anakujazi, yeye atakujibu sawa sawa na mapenzi yake. Na ushauri mwingine ambao Bwana Yesu anasema hapa, anasema msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kipengele cha pili nimezungumzia kwa habari ya ushauri huu ambao tumepewa baada ya kujitakasa. Lazima kuna utaratibu wa kuomba, lazima kuna protocol fulani ambayo utaitumia kuomba, lazima umwendee Mungu kwa heshima. Kuna maombi mengine hayajibiwi ni kwa sababu tumemkosea Mungu heshima, kumcommand Mungu sehemu ambazo hautaki kumcommand Mungu. By the way, unaweza ukacommand malaika, ukacommand shetani aondoke, lakini unapokwenda mbele za Mungu lazima uende kwa unyenyekevu mbele zake. Biblia inatuambia kwamba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maombi yako ili yajibiwe, lazima ujifunze kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu namba moja. Sio tu kupeleka mahitaji yako. Mungu anahitaji mahusiano na wewe zaidi ya vile ambavyo angekupa unachotaka. Cha kwanza, number one thing, atahitaji relationship na wewe. Relationship na wewe inakuja hapa unapomwendea Mungu na kulitukuza jina lake na kumsifu. Anafurahi, anaona kwamba okay, huyu mtu kweli anahitaji relationship na mimi. Una mahitaji yako ni kweli, hauanzi na yale mahitaji yako. Lazima uanze na kumsifu Mungu. Lazima uite ufalme wake uje. My dear sisters, katika kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa kujua kwenye maombi ni ufalme wa Mungu. Unapoomba, unapokuwa katika maombi, hata kama ni maombi yako binafsi, unaombea mambo yako binafsi, nimesema siri kubwa ya kujibiwa maombi, lazima uombe ufalme. Ombea ufalme wa Mungu kabla ya kutanguliza mahitaji yako mengine yoyote ulionayo. Pengine unamwomba Mungu akuponye, pengine unahitaji mahitaji ya kifedha, unahitaji mahitaji ya ndoa, mahitaji mbalimbali. Lazima, lazima ufalme wa Mungu uwe namba moja. Lazima uombee ufalme wa Mungu. Una masaa mawili ya kuomba. Lazima uhakikishe una dakika za kutosha za kuombea ufalme wa Mungu. Lazima uhakikishe una dakika za kutosha kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza, kuleta relationship. Kwa sababu Mungu, kwa mfano, we unajisikiaje una mahusiano na mtu, let's say, ni rafiki yako wa kawaida, kila siku yeye tu akuja na kuomba, tunaomba hichi, naomba hichi, naomba hichi. Hana muda wa kutengeneza ma relationship, hana muda wa time na wewe, anakuja tu kukuomba. Kwa kweli next time hautakuwa na hamu ya kumpatia chochote hata kama unacho. Kwa Mungu lazima tutengeneze mahusiano na yeye. Lazima tutengeneze relationship na Mungu kwa kumsifu, kwa kuomba kwa ajili ya ufalme wake. Napozungumzia ufalme wa Mungu na maana gani? Wewe unaweza ukawa ni mshirika katika kanisa fulani. Embu kabla haujaleta mahitaji yako kwa Mungu, ombea ufalme wa Mungu utimie katika hiyo kanisa ulilopo. Ita ufalme wa Mungu ushuke hapa duniani kabla haujaomba mahitaji yako ulionayo. Kwa sababu Mungu akikuangalia mbinguni hata kuona kama you're very selfish and you're going to him because of something. No, lazima tuende mbele za Mungu, tuwe na mahusiano naye kwanza. Lazima tuwe na mahusiano na Mungu kwanza. Na tukishakuwa na mahusiano na Mungu, kila kitu tunachohitaji tutakipata. Imagine. Mfano, mimi nina mahusiano na Rais Samia Suluhu Hassan. Nikiwa na mahusiano naye. Unafikiri nikiwa na mahusiano naye mazuri, nikiwa karibu naye, kuna chochote ambacho kitakuwa ni shida kwangu? Lazima kila nitakachokihitaji, kwa sababu nina mahusiano naye, ni rahisi yeye kuniconnect hapa na pale. Sasa huyo ni rais tu wa hapa duniani. Je, Mungu mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu na nchi, yeye ukiwa naye na mahusiano naye, kuna vitu hautaomba. Automatically you will never pray for them. Kuna vitu hautaviomba ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yule ukitengeneza, ukiwa na muda wako kwenye maombi, unatumia muda wako mwingi kutengeneza mahusiano na Mungu, I'm telling you, Kuna vitu utaviomba, Mungu atavifanya automatically kwa sababu tayari ana mahusiano na wewe, na kikubwa ambacho Mungu anakitaka kwetu sisi na yeye ni mahusiano, relationship ndio anayohitaji. Vitu vya dunia hivi vinapita, kila kitu kinapita, lakini mahusiano yetu na Mungu ndio anayoyahitaji zaidi. Kwa unapokwenda mbele za Mungu, usijali sana, usifikirie sana mahitaji ulionayo. Fikiria zaidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Fikiria zaidi kumsifu yeye, kumwabudu yeye. Fikiria zaidi kumwambia kwamba unampenda na unamhitaji. Kwa kweli utakuwa umefanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako. Nimejifunza hii siri na nimeona Bwana akifanya kwa ukubwa mno, akifanya hata vitu ambavyo sikuvitarajia wala hata sikuvidhania, and I never prayed for them, lakini kwa sababu ya kuinvest moyo wako, kuinvest relationship yako na Mungu, basi unakuta Mungu ametenda vitu vikubwa. Kwa unapokwenda mbele za Mungu kwa maombi, usiweke mahitaji yako mbele. Never ever, never ever. Anza kwa kutengeneza mahusiano yako na yeye. Anza kwa kuombea ufalme wake ushuke hapa duniani. Yale mapenzi ambayo amekusudia yatimie. Lile kusudi ambalo amelikusudia duniani litimie. Ombea ufalme wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu, ombea kanisa la Mungu, ombea ufalme wa Mungu utimie duniani. Usiweke mbele mahitaji yako. Hiyo ndiyo siri kubwa ya kujibiwa maombi yetu. Baada ya hapo, omba mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama ilivyo hapa, kama ilivyo mbinguni, yatimizwe hapa duniani. Kwa sababu automatically mapenzi ya Mungu ukiyaombea yatimie, ina maana humo humo kuna mahitaji yako, humo humo kuna vitu ambavyo Mungu anataka wewe uwe navyo, moja kwa moja utavipokea. Kwa hiyo ni lazima tuombe mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Lazima tuulize kusudi la Mungu, sio tu kupeleka hoja zetu. Mara nyingine kuna vitu ambavyo tunaona kwetu ni very important, lakini kwa Mungu they are nothing. Ni vitu ambavyo vinaweza kuleta destruction. Kwa hiyo kabla ya kuleta mahitaji yako kwa Mungu, omba mapenzi yake. Utakapoomba mapenzi yake, hapo ndipo utakutana na lile kusudi la Mungu ambalo Bwana amelikusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia hilo ambalo nimekuambia. Lakini siri nyingine ambayo nataka niseme hapa ni kwa habari ya kuwaombea wengine. My dear sister, ombea wengine. Usitumie muda wako mwingi tu kujiombea mwenyewe. Nikwambie, you are wasting your time. You are wasting your time. Ukihisi una maumivu ya kichwa, my dear friend, tafuta mtu mwenye maumivu ya kichwa, muombee. Hata kama humjui, basi wapeleke wote wanaoumwa vichwa duniani, uwaombee. Hapo ndipo utakapopata breakthrough yako. Watu wengi tumejiweka katika hali ile ya kujiombea sisi wenyewe, ya kujiweka sisi wenyewe mbele za Mungu, na tukasahau kwamba tunatakiwa tuombee na watu wengine. Ni muhimu sana kuombea watu wengine katika maisha yetu. Tufungue katika kitabu kile cha Ayubu. Ayubu mlango wa 42 na mstari wa 10. Wanapenda sana mstari. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo alikuwa nayo kwanza. Ili ujibiwe. Learn to pray for others. Don't pray for yourself. Sijiweke wewe mbele muda wote. Bwana mimi, mimi. No. Waombee watu wengine. Wapeleke mbele za Mungu. Wapeleke magotini. Waombee. Unahitaji mme, mke. Tafuta mtu mwenye hitaji kama lako. Pray for that person. Muombee. Hiyo ndio siri ya wewe kufanikiwa. Na watu naambiwa hapa Daudi, huyu Ayubu, uteka wake uligeuka alipowaombea rafiki zake. Huwa nasema mara nyingi, kwa wale watu ambao tumekuwa na account benki, tunafahamu kwamba huwezi kwenda kudraw chochote benki kama hujaweka. Yani itakuwa ni wasting of time. Unaenda pale, unataka kutoa hela na hujaweka. Ndo Wakristo wengi they do like that. Hawana kitu kwenye account na anakwenda pale kuomba. Kwenye account yako hujawaombea watu. Hujawapeleka mbele za Mungu watu wenye mahitaji mbalimbali, and then wewe unakwenda kuhitaji kuomba, hautapata. Lazima principle ya Mungu iende vile inavyotakiwa. Biblia inasema kwamba wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kiasi cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika. Luka 6:38. Wapeni watu vitu. Lazima ili wewe upewe, lazima utoe. Hakuna hata siku moja ukapokea bila kutoa, lazima utoe. Kwa siri nyingine ya muhimu sana, ombea wengine. Don't be selfish. Usijiombee tu wewe mwenyewe, ombea watoto wako. Hapana, ombea watu wengine. Tafuta watu mbalimbali, waombee hata kama hawajui kama unaombea. In fact, kama unamwombea mtu hata usimwambie, kwa sababu utakuwa umeshatangaza tangaza tayari, utakuwa huyu mnafiki ambaye alikuwa anazungumza kwenye Mathayo pale, kusema huwa anafanya maombi ya kinafiki ya matangazo. Hapana, usitangaze. Una Mungu amekupa kuombea watu, waombee. Don't even tell them, wala usiwaambie I'm praying for you. No, pray for them. Thawabu yako Baba wa mbinguni anaijua. Mimi nakumbuka kuna miaka ambayo Bwana in fact mpaka sasa hivi ananipa mzigo kuombea watu hata ambao siwajui. Napewa tu jina, then you pray for them. Hawanijui, mimi siwajui, lakini Mungu amenipa assignment, waombee watu hao. And kwanza huwajui, utaendaje kuwaambia? So lazima uwaombee watu wengine, na hata unapowaombea don't tell them, usiwaambie kwamba mimi nawaombea. Hapana, hapo thawabu yako utakuwa umeimaliza. Kwa hiyo waombee watu wengine. I'm telling you, hizi siri ukizifuata kwa umakini, ndugu yangu, hautobaki kama ulivyo. Basi kwa siku ya leo niseme asanteni sana kwa kufuatilisha mafundisho haya. Nikuombe, hebu share ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Asante sana. Amen.